Watu wengi wanapoingia katika swala la ufugaji huwa wanafikiria ni kupata tu. Hawajui kwamba ufugaji ni kama biashara au shughuli ya aina yote ile. Kuna kupata faida, lakini pia kuna kupata hasara. Lakini pia huwa kuna gharama za kujifunza. Sasa kwa mfano, wewe umewekeza shilingi milioni 5 au zaidi na ukapata hasara. Uko tayari kuwekeza tena? Najua upo tayari, ila fahamu kwamba kuna watu wako tayari kuwekeza tena licha ya kupata hasara mara nyingi, na hao ndio wanaofanikiwa katika swala zima la ufugaji.
Sasa hivi mbuzi wameshapungua, yawezekana ni ndani ya kama kwenye 50 hivyo inawezekana wakafika.
Kwa hiyo wametoka mbuzi 100 hadi
50.
na imechukua muda gani mpaka kupata hivyo vifo vyote?
Imechukua ndani kama ya miezi miwili hivi.
Lakini kama ni mfugaji uko mahali popote pale Tanzania, nina habari nzuri kwako. Koudijs ni kampuni iliyobobea katika kutoa bidhaa mbalimbali za chakula kwa mifugo. Hapa nazungumzia mifugo kama vile kuku aina zote, nazungumzia nguruwe, nazungumzia samaki na mifugo aina nyingine ile. Sasa wewe kama ni mfugaji na uko sehemu yoyote ile, watafute Koudijs na kuhakikishia hautajutia kuweza kutumia bidhaa zao. Hasa kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa, hii ni habari njema kwako. Kuna namba hapa chini, watafute hawa Koudijs na waeleze shida zako, watakusaidia kuweza kupata lishe ambayo itaweza kubadilisha ufugaji wako na kuwa wa kihistoria. Unapoambiwa ufugaji au kilimo kibiashara unalipa, ni kweli. Lakini tunaposema unalipa haina maana kwamba hakuna changamoto ambazo unaweza ukazipata pale unapotaka kuingia kwenye kilimo au ufugaji. Leo tuko na mfugaji wa mbuzi ambaye ameanza kufuga mbuzi kwa muda, lakini katika ufugaji wake kuna baadhi ya changamoto ambazo amekuwa akizipitia na kwa namna moja au nyingine imempelekea yeye kuweza kurudi nyuma kwa hatua fulani. Sasa wataalam tuko hapa ni Buchosa, ambapo lengo la kufika hapa kwa mfugaji huyu ni kufahamu hasa changamoto ambayo yeye anaipitia, lakini kuweza kumpatia majawabu ambayo atafanya hili tatizo tena lisiweze kutokea. Nataka kwanza umsikilize mfugaji mwenyewe aweze kutuelezea ni changamoto zipi hasa ambazo amekuwa akizipitia, na ili tuweze kuzifahamu hizo changamoto na tuweze kufahamu solution hasa itakuwa ni kitu gani. Twende pamoja na uweze kujifunza.
Kwa jina ni Semele, naitwa Msemele Majigo Manaji. Ni mkazi wa kijiji hiki cha Itwabusiga Buchosa hii.
Sawa. Hapa nimeona mnafanya ufugaji wa mbuzi. Unaweza kutuambia mnafuga mbuzi wa wangapi?
Mbuzi walikuwa ni zaidi ya karibia 100. Ila kulingana na changamoto za kuugua ugua, sasa hivi kidogo wanaenda kupungua baada ya kuwa wanaugua. Wanaugua kwa muda, mara wengine inabidi kufanyaje, kuwauza. Unaona, hiyo ndio inakuwa changamoto. Sasa hivi mbuzi wameshapungua, yawezekana ni ndani ya kama kwenye 50 hivyo inawezekana wakafika.
Kwa hiyo wametoka mbuzi 100 hadi
50.
na imechukua muda gani mpaka kupata hivyo vifo vyote?
Imechukua ndani kama ya miezi miwili hivi.
Kwa hivyo vyote vifo vimetokea ndani ya miezi miwili.
Miwili, nani ugonjwa wa kuua wingi hapa ni ndani ya miezi miwili.
Ungeweza tugusie kidogo dalili ambazo wanaonesha mbuzi kabla ya kufa, wanaonesha dalili gani?
Dalili wenyewe huwaga kuna changamoto zaidi, tuseme kitu kimoja, wanaanza kukonda. Kule kupungua uwezo wa nguvu za kutembea, wanaanza kuwa wanatembea taratibu taratibu, hatimaye mbuzi mmoja hatimaye anashindwa hata kutembea. Anaposhindwa kutembea, basi huyo mbuzi anakuwa mdhoofu binihali, kuja kumchinja huyo mbuzi anakuta vya ndani vimeoza, sehemu ya utumbo inakuwa ni tatizo. Unaona?
Na mbuzi wote wakifa wanaonesha hizo dalili.
Hizo dalili mbuzi wote anapokufa anaonyesha dalili kama hizo tu. Ni kwanza tu kunyong'onyea hivyo taratibu taratibu, hawaalishi, hawafanyi nini, tatizo ni hilo hilo, anakuwa anakonda tu, anakonda tu. Tatizo ni hilo.
Sawa, nyie pengine mlishamuita daktari labda kuja kutazama na pengine mawazo ya madaktari au walisha kuzungumza chanzo inawezekana ni nini?
Madaktari wengi ambao tunawaleta hapa, unapowaambia wanakuja wanawatibu kwa madawa fulani, inawezekana tumtibu kwa dawa hizi, anajaribu kutibu hivyo hivyo, lakini hatimaye naona bado hali inaendelea ile ile.
Kwa hiyo hii hali imekuwa ikijiendeleza na hakuna jawabu mpaka sasa.
Jawabu alipo mpaka sasa hivi, ndo maana kuwaita na nyie mje mtusaidie zaidi.
Sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, tuko hapa na tunakuhakikishia hili tatizo tena litabakia kuwa historia, kwa sababu tutafanya uchunguzi wa kina kuweza kufahamu changamoto ni nini na nini ambacho tunaweza tukakifanya kuweza kuhakikisha tunanusuru hili tatizo. Twende pamoja ili uweze kujifunza na ufahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Baada ya kufika katika eneo la shamba, tuliweza kufanya utafiti au uchunguzi wa awali ili tuweze kubaini nini ambayo inaweza ikawa ni chanzo au sababu kuu ya kupelekea vifo vya ghafla katika banda hili. Najua una shauku ya kufahamu, je, ni nini ambacho tuligundua na nini ambacho tulikifanya ili kuweza kumsaidia huyu mfugaji. Baada ya kufika, tulipokelewa vizuri na wasimamizi na tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na wasimamizi wa shamba hilo, lakini na wachungaji. Kuzungumza nao ilikuwa ni jambo zuri sana. Kwanza tuliweza kupata taarifa ambazo ziliweza kutupa picha kwamba tatizo inaweza ikawa ni nini, ikiwemo dalili ambazo walionesha mbuzi. Na moja ya dalili ambayo walizungumza, ilisemekana kwamba baadhi ya mbuzi walikutwa wamekufa ghafla tu na ndani vilikutwa ni vitu vyote vya ndani vimeoza. Lakini wengine walionyesha tu dalili za kuvimba matumbo na kudhoofika na mwisho wa siku kuweza kufa. Sasa hii iliweza kutupatia picha ya kwanza. Lakini kitu cha pili, tuliweza kutazama mazingira husika, ikiwemo mabanda, sehemu ambapo wanalisha mifugo yao na maeneo yote ambayo tulihisi yanaweza yakawa na kitu ambacho tunaweza tukagundua. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho tulikifanya ni kuweza kutazama afya ya mbuzi hawa, ikiwa ni pamoja na kuwatazama muonekano wao, kutazama kinyesi chao na hali yao kwa ujumla. Sasa hii iliweza kutusaidia sana kama wataalamu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho tuliweza kukigundua, na hicho ndio kilikuwa kinapelekea vifo vya ghafla kwa hawa mbuzi. Unaweza ukajiuliza labda sisi tulifanyaje kuweza kujua. Baada ya kufanya uchunguzi wetu na kujua chanzo, basi tulijipa muda na kufahamu, je, tatizo hilo linaweza likaendelea au likaisha, na ilituweza kutusaidia kuweza. Sasa kitu cha kwanza ambacho tulikigundua kwanza ni ilikuwa ni lishe yenye sumu. Kwa nini tulisema hivyo? Kwa sababu katika maeneo jirani na maeneo yanayozunguka shamba tulifahamu kwamba kuna kilimo kikubwa sana cha mihogo ambacho kinaendelea. Na kutokana na maelezo ya wachungaji, hivi karibuni mmiliki wa shamba moja kati ya mashamba hayo aliwaruhusu wachungaji hao kwenda kuchungia mifugo yao, na kwa kiasi kikubwa tangia vifo vianze ndio kipindi ambacho walikuwa wameruhusiwa kuanza kulisha katika hilo shamba la mihogo. Unaweza kuwa unajiuliza mihogo inakuwaje sumu kwa mbuzi? Ndiyo, mihogo inaweza ikawa ni sumu sasa pale inapokuwa halijaandaliwa vizuri mbuzi akapewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya mihogo kuna sumu ambayo inaitwa cyanogenic glycosides ambayo inakaa kwenye majani na maganda ya mihogo. Kwa hiyo inahitaji maandalizi mazuri kabla ya kuweza kuwalisha kwa sehemu yoyote yule ya muhogo. Kitu cha pili tulichogundua ni kwamba kulikuwa kuna maambukizi makubwa sana ya minyoo katika banda lake, hasa kwa mbuzi wadogo. Kwa sababu gani? Kwanza tulitazama kinyesi, lakini pia tukaweza kutazama muonekano wa mbuzi wadogo. Walikuwa wanaonekana ni kuzubaa, lakini pia walikuwa wanaonekana kuonekana kabisa kwamba wamedhoofika. Baada ya kuzungumza na wachungaji, tuligundua kwamba wao huwa wanatumia dawa ya kuwanywesha na wamekuwa wakiitumia kwa muda mrefu. Sasa hii inapelekea unapokuwa unatumia dawa ya kuwanywesha au dawa yote ile unapokuwa unaitumia mara kwa mara, inaweza ikapelekea usugu, hasa pale hiyo dawa inapokuwa inatumika mara kwa mara. Mbuzi wengi walikuwa hawajapatiwa chanjo. Baada ya kuzungumza na mmiliki, alituhakikisha kwamba baadhi ya mbuzi wengi aliwanunua katika minada. Sasa tunafahamu kwamba ukinunua minadani, mbuzi wengi wanakuwa katika hali ile ambayo pengine sio nzuri, au pengine hawajapewa management ambayo unaweza ukafahamu kwamba kweli amepewa management. Kwa hiyo inapelekea yale magonjwa ambayo yanakuwa ni hatarishi pale mbuzi anapokuwa hajapewa chanjo yanaweza yakawa yanajirudia wakati ule ambao mbuzi amefikia hatua fulani. Umeweza kutazama, hizi ni baadhi ya changamoto chache ambazo wafugaji wengi wanazipitia, na pengine hizi sababu kama hizi zinakuwa haziepukiki. Kwa hiyo unapoona mfugaji anafuga, basi usitazame sana kuweza kumkandamiza au kununua kitu kwa bei nafuu. Msapoti na Mungu atakubariki, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana wanazipitia. Kwa mfano, hebu fikiri, unafikiri mbuzi 50 ni shilingi ngapi? Na pengine ungekuwa ni wewe ungeweza kupata nguvu tena ya kuendelea.
Lakini watu wanaendelea licha ya kupata hasara kama hizi, bado watu wanaendelea. Sasa ni nini ambacho tumeweza kumsaidia huyu ndugu yetu ili aweze kurejea katika hali yake na aweze kupata matunda mazuri na hatimaye aweze kufurahia ufugaji wake? Tazama kitu ambacho tumemshauri na kitu ambacho tumemwambia aweze kukitimiza. Kama wataalam tunafahamu unapofika ni lazima utoe solution ya tatizo. Baada ya kufika tulimpatia usaidizi wa haraka ambao ulikuwa ukihitajika kwa wakati ule, lakini pia tuliweza kumpatia ushauri. Kwa hakika akiusikiliza inaweza ikamsaidia sana kuweza kupunguza vifo na kuweza kufanya mradi wake kuwa wenye tija. Kwanza tuliweza kumshauri yeye mwenyewe kuweza kufanya kilimo cha malisho mbalimbali kama vile napier grass na majani mengine, kwa sababu kwanza ana eneo la kutosha, na ukitazama maeneo mengi ya jirani kuna kilimo ambacho kama tulivyosema kwamba inaweza ikawa ni hatarishi kwa mbuzi wake. Na ukiangalia eneo alilonalo ni eneo ambalo ni kubwa, na idadi ya mbuzi ambao anafuga kidogo ni idadi nyingi. Kwa hiyo akifanya kilimo cha malisho inaweza ikamsaidia sana kuweza kuhakikisha chakula kwa mbuzi wake, lakini pia kuweza kumonita changamoto zote zile ambazo zinaweza ikapelekea kutokana na chakula. Lakini pia kitu kingine pia hapo hapo kwenye lishe tuliweza kumshauri pia aweze kuwapatia mbuzi wake lishe za ziada, kwa sababu lishe za ziada zinasaidia zaidi kuweza kuimarisha afya, lakini pia kuweza kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Pia pamoja na kununua mbuzi au mifugo kutoka katika chanzo ambacho anafahamu au chanzo cha uhakika, tulimshauri pia kuwa na kufuata ratiba nzuri ya chanjo, lakini pia kuwa anawapatia tiba pale ambapo inakuwa inahitajika. Chanjo mbalimbali za magonjwa mbalimbali, lakini tiba mbalimbali, dawa za minyoo na zingine zinahitajika sana. Mwisho kabisa tulimshauri inapendeza zaidi wachungaji wake pamoja na wasimamizi pia aweze kupatiwa elimu ambayo itawasaidia kwanza kujua management nzima, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kuwahudumia, lakini pia namna ya kuweza kuhakikisha mbuzi wao hawapati changamoto zile ambazo zinaweza zikazuilika kwa haraka. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tuliweza kuzungumza nje ya kamera, tuliweza kushauriana vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hata kama ni wewe unahitaji huu ushauri, usaidizi, usisite kuwasiliana na sisi. Tuko wakati wowote kuweza kuhakikisha tunakusaidia na tunakupatia elimu na usaidizi utakao kufanya wewe uwe mfugaji wenye tija. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Rubaba TV.